Karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kupika maandazi ya nazi. Maandazi haya unaweza ukafanya ya maji na ya biashara ama ya nazi hivyo hivyo, lakini jitahidi uchukue vipimo sahihi, alafu jumlishe mwenyewe uone faida yako utapataje, kwa sababu yanafaa sana kwa biashara. Kama hivyo, unga tunao kilo 2, hamira tumetumia vijiko 6 vya chai, hapa na baking powder vijiko 2, na chumvi pia ni vijiko 2 vya chai. Sukari nina gramu 400 ambayo inaweza kuwa sawa na vikombe 2. Hapa nina mafuta nusu kikombe. Hapa tuna tui la nazi vikombe 5. Pia nachukua hiliki, nachanganyia hiliki ndani yake. Naweka vitu vikavu vyote vikiwa pamoja. Nachanganya vitu vikavu vyote ndani yake. Ukishamaliza hivyo unachanganya pamoja kama nilivyosema vitu vikavu. Sasa hapo unaweza ukachanganya kwa mkono wakati wa kukanda unga wako, lakini mimi nitatumia mashine. Unajua tunaangalia wepesi wa kazi pia, lakini kama hauna mashine usijali, tumia tu mkono kukandia na utapata tu maandazi mazuri. Lakini kama utatumia mkono basi maji utaongeza kidogo, kwa sababu mashine na mkono ni nguvu tofauti. Naweka mafuta, unachanganya. Hakikisha unachanganya vizuri unga wako unachanganyika na mafuta. Mafuta yana maana kubwa sana kwenye unga. Basi ukishamaliza hapo unaweka nazi yako, unaweka kwa awamu hivyo, unaendelea taratibu. Kama nilivyosema, kama unakandia mkono basi maji yako yataongezeka, kwa sababu hautakuwa na nguvu ya kuweza kukanda hivi kama mashine ambavyo inatumia ni chuma, umeme, sawa. Kwa hiyo kwenye mkono utaongeza kikombe kimoja, kwa hiyo utakuwa na vikombe 6 vya maji. Lakini kwa mashine utakanda tu vikombe 5 vinatosha. Sasa hakikisha unakanda mpaka unga wako unakuwa mlaini na softi, hata kwa mtazamo wake tu unakuwa softi mzuri. Sasa hapa unga wetu bado kama unavyoona unakuwa haupendezi hata machoni. Kwa hivyo bado tunatakiwa tuendelee kuukanda zaidi. Hautaki kuwa hivi. Hapo uko tayari kama unavyoona. Unga wa maandazi pia hutaki kuwa mtepe sana, hutaki kuwa na maji mengi. Kwa hivyo jitahidi kuzingatia hapo. Sasa hapa nitaufunika unga na mifuko kama dakika 10 hivi. Unaacha kwanza unga una relax kama dakika 10. Basi baada ya hapo unaufunua tena, unautoa kwenye mashine yako au kwenye chombo chako ambacho ulikuwa unakandia, unaweka kwenye meza yako ya kufanyia kazi. Basi kama hivi, huu unga penda sana kama ni wa biashara, kama ni wa nyumbani it's okay, unaweza ukafanya vile ambavyo wewe unapenda kukata maandazi yako ama kupima. Lakini hata kama ni nyumbani, penda kwenda kwa vipimo, ili mwisho wa siku unataka kutaka kufanya biashara, basi iwe kwako vyepesi kujua nini unafanya, nini unapata. Hapa unga wetu kiupima wote tunapata 3500 grams, kwa ni kilo 3 na nusu. Kwa hapa tunaugawa. Mimi naugawa kibiashara ya kuuza 200 200, ambapo nikigawa kwa 7 ina maana napata gramu 500, ina maana nusu kilo bado ni mwingi mkubwa sana. Kwa hiyo nagawa 250 grams, ina maana napata vidonge 14 vya gramu 250 250, sawa. Kwa hiyo unavigawa vinyunga vyako vyote sawa kwa sawa. Hii itakusaidia sana katika kupata uhalisia wa mauzo yako kama unaziuza.
Pia kupata uwiano wewe mwenyewe wa kazi na kuona hesabu zako zinavyoenda. Hasa kwenye sehemu kama hii hapa ya kusokota huu unga, hichi kinyunga ni muhimu sana kufanya hii. Hii hatua haikwepeki. Ukitaka andazi lako lipendeze na lipate ngozi nzuri, hii hatua ni muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha unasokota vizuri hapa. Umeona? Hii yote unafungasha chini, hapa juu kinakuwa kipara, yani kama ugali vile umebumba bumba baada ya kupika. Kwa hivyo hichi kipengele ni muhimu na ni kizuri sana kwa kukupatia maandazi mazuri. Hata yakianza kuumuka, ina maana hayafanyi matobo kuruhusu mafuta yaingie ndani. Kwa hivyo ninavyosema ni muhimu tuelewane, haka kasehemu ni kamuhimu sana. Kunyonga nyonga hivi viunga, kuviweka vipara hivi, basi ndio kitu muhimu sana. Basi unavitengeneza vyote kama hivyo. Ukishamaliza kuvitengeneza, basi unavipanga kwenye tray lako. Tray unapaka mafuta kwa sababu bado tunatakiwa kuumua. Kwa hiyo tray unaenda kupanga, unaacha nafasi, unaviacha tena vinaumuka kama dakika 30. Lakini pia inategemea na hali ya hewa. Mimi leo natengeneza maandazi katika mvua inanyesha, kwa hiyo baridi ni kali kiasi. Kwa hivyo basi tutaangalia pia na joto ambalo uko eneo lako husika. Lakini wastani wa dakika ni 30 tu. Lakini tofauti ni kwamba kama hauko kwenye joto basi hayataumuka sana. Kama uko kwenye joto basi utapata matokeo mazuri zaidi. Kama hivyo ninavyosema tupo kwenye baridi, kwa hivyo haziumuki sana. Lakini kwa sababu unajua hamira imeshapata nafasi ya kuumuka ndani, kwa hivyo lazima uendelee tu na kazi. Basi hapa utakata design vile unataka, lakini kwa size ambayo haitomsumbua mtu yoyote ni unasokota, unasukuma kama chapati kiasi, isiwe nyembamba sana. Basi unakata jumlisha kati kwa kati, unapata viandazi vyako kama hivyo hapo. Hivi unaweza kuviuza shilingi 200 na vikakulipa tu. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu mwishoni, jumlisha vifaa vyote, unaweza kuuza 200, lakini kama uko sehemu ambayo ina changamka nyingi ya biashara, 300 pia inaenda. Tunasema 200 kwa ambaye mtu anauza jumla na mtu mwingine unauzia hoteli, anaweza kuuza 200. Lakini andazi kama hili mahotelini mara nyingi wanauza 300. Kwa hivyo basi hapa tayari nimeumuka, tunakwenda kuchoma mandazi yetu. Basi hakikisha moto wako sio mkali sana ili usibabue mandazi, na utaenda unaweka hivyo kama unavyoona mafuta hayaruki sana. Kwa hiyo moto wako unatakiwa wastani, ubalance moto ili tupate mandazi yakiwa na rangi nzuri na bila kuungua na yaive vizuri. Ukiharakisha kuiva, koti ya juu inaungua, lakini ndani panakuwa bado ni pabichi.
Usisahau kulike video yetu. Pia kama ni mgeni kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe, ni muhimu sana kwa kupata video mpya kila tunapo update, na tunatuma video zetu kila Jumanne, Jumamosi pia na Alhamis. Karibuni sana Mziwanda Bakers kwa madarasa ya kila wiki. Napenda niwatakie siku njema.